Angalia kwenye kombe la shirikisho niliingia mpaka robo fainali, nikarudi na medali za kafu, nikatolewa kwa kanuni, nikarudi na medali za kafu.
Finali.
Wameangalia Aziz Ki alirudi na kiatu cha dhahabu kule kafu. Wameangalia Yanga hii wameangalia Yanga hii kwamba kimataifa, yani hata nyumbani ugenini na kubonda.
Fiston Mayele alifanya vizuri.
Sasa wakichukua hizi range zote zilizokuwa nazo Yanga, wakaona hii Yanga hii lazima tuiweke kwa kina Mamelodi kwenye timu ehe.
Inafaa kuwa Ahly,
Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka sasa hivi sisi hatujadiliwi na wajumbe wa nyumba kumi, tunajadiliwa na CAF, unaona?
na CAF. Eh bwana.
Na kati sasa ukiangalia mtoto wa Mudi amemtema wapi? Unajua amemtema mtoto wa Mudi. Ukiangalia kianzaga awali kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa anaisha robo finali, yani miaka kede kede anaisha robo finali.
Robo.
Sasa michuano ya juzi walipokuja kumtoa samani, sasa michuano iliyokuja juzi iliyovubuka wakalibeba toto hili likaanzia robo finali likaishia tena hapo hapo.
Sawa. Ikaishia hapo. Eh bwana.
Kafa akaona humu hamna timu humu, wakalitolelea mbali, wakaona bora waichukue Yanga yenye kujivunia mafanikio waliokuwa nayo inayofika mpaka fainali inatolewa kwa kanuni. Na sio hicho tu, juzi juzi na hisi mmeshuhudia tulivuna unbeaten 49. Sasa ukienda kwa kina Bernabeu kule Marekani kule kuna timu inaitwa Arsenal ilivuna Bernabeu huko Marekani ujue, Pentagon huko.
Marekani hapo. Marekani huko
Kuna timu ilifikisha unbeaten Arsenal hao walifikisha unbeaten 49. Sasa ukija Tanzania timu iliyofikisha unbeaten 49 ni Yanga alokuja kutuvurugia tushindwa kufikisha unbeaten 50 tumshinda Arsenal ni EF.
Ni Yanga peke yake. Yanga. Ihefu. Ihefu.
Sasa toto lile liambieni msimu huu tunakwenda kulishusha daraja, yani katika mitoto ambayo naichukia mpaka sasa.
Ah? Sawa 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 sawa. Sasa mzee wa utopolo, kuna hii mnaelekea kwenye mechi yenu dhidi ya mtani wako Simba, na unaambiwa kesho mgeni rasmi atakuwa ni Kibu Denis ambaye Paul unacheka kwanza, mgeni rasmi unamcheka kwa sababu gani?
Ndio maana CAF wameangalia timu bora barani Afrika kutoka Tanzania, bora iwe Yanga. Hivi nitajie timu gani duniani inaenda kucheza akiwa yeye mwenyeji?
Tukachagua. Ha?
Yaani mchezaji huyo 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 mgeni mwalikwa duniani wapi ushawahi kuona wapi shehe?
Si ndio wao wanaanza?
Nimesema hivi, wale mabwana wanashindwa, yani wale wanashindwa kutoa wazi. Yaani wale mabwana wamekwenda kwa mjumbe nyumba kumi, wamemwalika au mgeni mwaliko amekataliwa. Wamekwenda kwa mkuu wa mkoa akawakatalia, Mama Samia akawakatalia, mkuu wa majeshi akawakatalia. Sasa ukiona wewe unakataliwa mpaka na mjumbe wa nyumba kumi, ina maana timu hiyo wewe haijui ujue.
Unamheshimu mchezaji. Eh bwana.
Ukitaka uamini hilo, subiri tutakapokuwa sisi wenyeji. Napeleka barua moja tu kwa Mama Samia, uone atakapokuja siku hiyo tena rais wa nchi huyo.
Rais wa nchi.
Serikalini kote huko hakutakuwa na kazi, watu wote Benjamin Mkapa. Kwa hiyo toto hili ndio maana wamelikatalia.
Eh bwana.
Ndio maana sasa walivyoona wamekataliwa mpaka na mjumbe wa nyumba kumi, ndio kisa cha kumchagua yule si Dennis yule.
Wakaamua mchezaji. Wakachukua mchezaji. Kanaji yule.
Nimekwambia hivi tena, ukiniambia huyo mkandaji ndio inazidi kunitia hasira.
Sasa sikia wanasemaje kwamba wataendelezea pale pale alipoishia Kibu, alafu pia wanasema kwamba kesho hatofanya kazi kubwa, atavaa suti alafu atawasalimia mashabiki. Baada hapo akiingia uwanjani ana dakika zake 10 anawakanda, anarudi tena jukwaani.
Moja kati ambaye mtu ambaye siku ya kesho namuona na kadi nyekundu Kibu Denis, mwenye jina jepesi kama mgogo yule.
Eh bwana.
Yaani moja kati ya mtu ambaye anakwenda kumuuliza alizipataje zile chuma mbili siku ile. Nimekwambia naenda kumuuliza pale Benjamin Mkapa.
Kesho hiyo.
Ni uwezo wake ama alitumia ukinyemba pale Benjamin Mkapa.
Kesho yake kesho.
Mechi ya kesho Maskonde kashajisemea.
Makosa.
Ukichimbia mchale ukichimama mpedo, yani ukikimbia mshale ukisimama panga.